Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Tayari Simba ameshafungwa bao 2-0 kwa Mkapa, goli la kwanza likifungwa na Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty, goli la pili likifungwa na Gede, goli ambalo lilikuwa ni zuri sana akimpiga chenga Ayub Lakred goalkeeper wa Simba Sports Club. Mpira bado unaendelea, lakini Simba iko nyuma kwa mabao mawili. Sijui itakuwaje leo, itakuwaje? Maana mzunguko wa kwanza tayari Simba alifungwa bao 5-1 katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa, lakini sasa Young Africans wao wako mbele kwa mabao 2-0. Simba wana kazi ya ziada ya kufanya. Simba wana kazi ya ziada ya kufanya. Upande wa kulia una changamoto kwa upande wa Simba, vile vile upande wa kushoto na wenyewe una changamoto, na katikati Young Africans wanatawala. Simba wamepoteza ile confidence ambayo walioanza nayo wakati mpira unaanza. Baada ya kufunga goli la kwanza, Simba ikawa inacheza kwa tahadhari, lakini goli la pili hili limefanya Simba wanyong'onyee zaidi, wacheze kwa kukata tamaa, lakini kinachotakiwa ni sio kukata tamaa. Simba wapambane, vile vile Yanga nao wahakikishe wasijibweteke kwa sababu bado Simba wanaweza wakapata nafasi. Kwa hiyo mpira bado uko ni 50-50, japokuwa Young Africans tayari wako mbele kwa bao 2-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujasubscribe, nikuombe sana usubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili tukuletee update zaidi kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Baki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.